Ukimwangalia vile anavyopita katikati ya magari akipishana nayo bila uoga wowote, unaweza dhani ako peke yake. Ukiangalia mwili wake vile amevalia jackets, anakaa ni kama mkubwa, lakini si mkubwa, kuna siri kubwa nyuma yake. Basi si tumuongeleshe na tusikize. Karibuni sana na mkumbuke kusubscribe.
Bro, inakuwaje?
Poa sana.
Sasa bwana, huoni kama ni changamoto kubwa sana kuwa na mtoto hapa saa hizi?
Saa hii si unaona kaa ni mchana, si unaona kuna jua.
Eh.
Ukiona bag, hii bag nimebeba virago vyake, kuna sweta hapo, kuna pampers, kuna tissue, yani za kumbadilisha.
Mm. Mhm. Mhm. Kubadilisha.
Yeah.
Sasa hata hapo kwa barabara ukitaka kumbadilisha unambadilisha tu mwenyewe tu mwenyewe.
Yeah, nambadilishia tu hapa juu ya pikipiki.
Mm.
Yeah.
Sana babu, yani hii ni changamoto kubwa sana lakini una eh?
Inabidi tu. Inabidi tu juu huwezi tupa mtoto. Una haso tu na yeye.
Sawa sawa babu. Mm.
Eh.
Pia nimeona pia amecooperate, ameelewa kabisa yani ukimwambia aingie alala na lala.
Amecooperate. Analala mbio mbaya.
Hebu mwambie tuone.
Ingia tuende.
Anaingia.
Anaingia na analala vizuri.
Alafu unachapa kazi na yeye pole pole.
Anachapa kazi.
Bro, tunashukuru sana bana kupiga nawe story.
Ndio.
Bana wewe sisi tukupambana pambana tu.
Ndio.
Tutaongea na mashabiki zetu tuone kama mtu yeyote atakuja akuone kidogo.
Kweli. Ndio.
Tunashukuru bro.
Asante.
Haya, hiyo tu peke yake tulikuwa nayo peke yake leo.
Poa poa.
Baada ya mahojiano mafupi naye, tuliongea tukimuuliza maswali, tukimkagua kagua na kudadisi dadisi vile anavyofanya kazi huku akibeba mtoto. Tukamuuliza, mbona unabeba mtoto na bado unabeba wateja, wapi mama yake? Wewe unaishi wapi? Tulikuwa na maswali mengi, lakini naye alikuwa na majibu, ila hakutaka kutujibu pale mbele ya watu. Alitukaribisha kwa nyumba yake, basi tukaandamana naye huko chini mpaka pale anapoishi. Hapo ndipo tulienda tukaketi chini naye, akatupa story, akatuelezea kwa kina, na hivi ndivyo story ilivyokuwa. Kumbuka subscribe.
Mtaa huu mwanetu ambao anakaa hapa Kim, anakaa hii mtaa inaitwa Saika, na tumefika tumekutana na yeye bana, tunaenda kwa nyumba yake hivi tuone, tupige naye story kibao bana. Endelea kutufuatilia uone mandhari ambayo na sehemu ambayo anatokea ni huku inaitwa Saika, na leo tumemfuatilia kabisa ili tupige naye story kibao bana. Usibonyeze kidude, tufuatilie fuatilie ili tuongee na yeye sawa. Kwake.
Ndio.
Huku ndio nyumbani?
Ndio.
Okay.
Sawa, tunaweza ingia kwa nyumba basi.
Sawa sawa, ni sawa sawa, tuende ndani.
Ndani.
Tukae tu hapa.
Sawa.
Sawa. Bora tuingie tu.
What's up my people, is your boy Alim Singo Dola, na kama kawaida tupo ndani ya mjengo, ndani ya ALTIMES MEDIA bana. Mimi ndio mwana wenu pekee yake ambaye analetea maswala yote ambayo yanazunguka jamii. Juzi kati hapa tumeona mwana fulani ambaye amekuwa anazunguka kwenye bajaji yake akiwa amebeba mtoto bana, na leo tumehakikisha bana tumefika kwake, tunapiga naye story kibao, atueleze story ilikuwaje, au sio bana? Kama uko pale nyumbani usibonyeze kidude, kimbia pale usubscribe, fanya kila kitu ili ungoje story yote mzima, au sio bwana? Ah, mwana inakuwaje bro?
Poa sana.
Ah, unaitwa nani?
Naitwa Joram Kimani Wangoi.
Ah, mwana, juzi kati hapa tumeona katika mitandao za kijamii umekuwa unaonekana kwenye TikTok, kwenye YouTube, kwenye wapi, ulikuwa unaendesha bajaji yako alafu umebeba mtoto. Kwani kilitokea nini bro?
Ni maneno yalitokea na watu kwa boma, hakuna pahali watu wakosanangi, na mtu akikukosea hata Mungu anasameheanga mtu. Saa wakati tulivurugana hapa na bibi, nilikuwa sometimes nakuja kwa nyumba namkosa kwa nyumba. Nikimuuliza ako wapi, sasa inabidi na nikimpigia simu namuuliza uko wapi, ananiambia ako kwao. Akiniambia ako kwao, wacha hataki uniguze. Na akiniuliza, nikimuuliza uko wapi, ananiambia niko nyumbani kwetu. Namuuliza umeenda kufanya nini huko? Nimeenda kusaidia mum kazi. Namuuliza kwa nini kila siku? Sasa venye namuuliza ni kila siku, sasa yeye hataki kuulizwa.
So yani ina maana kwa kina mke wako na penye unaishi hapa sasa hivi ni karibu tu ama ilikuwaje?
Ni hapa tu karibu.
Ni karibu tu.
Yeah.
Sasa alikuwa anaenda na mtoto ama alikuwa anakuacha mtoto kile kipindi?
Alikuwa anaenda na yeye.
So na nini kitokea kwamba ndio akaamua tu, unajua watu kukosana ndio, lakini ghafla tu anatoka na kuacha mtoto, unajua labda hiyo ni issue kubwa sana, labda kuna kitu ambacho kitokea ambacho chakiweka wazi ndio watu wafahamu kwamba ilikuwa hivi na hivi, kwa sababu mtu kitendo kuacha mtoto sio rahisi, mtoto mdogo kama huyu.
Yeah. Ndio.
Mm.
Sasa tulikosana. Sasa wakati nilitaka kujua nini anaendeanga kwao, akaona nimeifikia kabisa, hakutaka nijue zaidi ya hapo.
Mm. Mm.
Sasa kukuja tukakaa hapa chini na yeye, na saa hiyo ni usiku. Saa hiyo ni usiku sasa venye tuko hapa, nikamuuliza na kenye unaendeanga kwenyu ni nini? Kumuuliza uliza maswali, akaanza kujibu vibaya. Saa ikakuwa saa ni vurugano iko hapa. Tukavurugana kabisa, akashika mtoto akaenda. Hiyo ni first time akaenda na mtoto. Kuenda na mtoto, mtu anafikianga bibi yake. Nilifikia bibi yangu vizuri na kumfuata, nilipatana na wazazi wake, tukaongea. Mimi nikatumia wazazi wangu pesa, wakakuja mpaka huku Nairobi na tukaenda mpaka huko kwao. Yeah.
Mm.
Sasa kuenda mpaka kwao, ilibidi sasa tuongee, tukachukua wazazi wazee, unaona lazima uendee bibi na heshima. Tukaendea hadi na wazee.
Naam.
Sasa venye tulimuendea, bibi yangu kitu alisema yeye apewe time, aone atarudi ama hatarudi. Na nilikubali kumpea hiyo time, na wakati nimempea time, mimi nilikuwa naenda hata venye tu hiyo siku tu alienda, nilikuwa naendaga tu namuangalia. Hope nilikuwa nakaa mwenda wazimu juu nimezoea mtoto wangu, nikiingia kwa nyumba mtoto hata yani unafurahia, unanielewa, unanifahamu.
Naam, naam.
Ukiingia kwa nyumba unapatana na mtoto kama huyu, hata kama ni kadogo unakashika, unabambika, unasikia pia wewe una feel poa.
Naam, naam.
Sasa akiwa huko nilikuwa naenda, tunaongea na yeye, namwambia my dear, tulia. Kila mtu anakosanga, anakuanga na makosa, na juu mimi sina maneno na wewe, mimi nilikusamehea. Bibi yangu alikaa akakaa, saa hiyo bado naenda huko namuachia za Pampers, sikuwa namuachilia. Naenda nafaa naangalia mtoto wangu venye yako, namwacha akiwa safe, bibi yangu akiwa safe, na mimi narudi huku, but kufanya kazi ilikuwa kibarua kigumu juu sasa niko na mind ya kufikiria about my family.
Mm.
Sasa wakati nafikiria about my family, sasa ilibidi ilifika pahali nikaona hapana, mimi hapana, sitakaa hivyo. Mimi niliona amejirudisha kwa boma, na nikaomba Mungu sana, nikamwambia asante sana juu ya kunirudishia bibi yangu kwa nyumba. Sasa kunirudishia bibi yangu kwa nyumba, tukakaa tukakaa tukakaa, hakukaa hiyo siku, ili tuseme masaa, namaanisha masaa.
Mm.
Tukatulia, alikuja masaa zingine, tukatulia, tukakaa tukakaa na yeye hapa, akaniambia anataka nguo zake na kitambulisho.
Nikamwambia mimi sina. Sasa unaona we umeona, mimi nimeona kama amerudi kwa boma.
Naam, naam.
Sasa venye niliona kama amerudi kwa boma, sasa nikamwambia hakuna kitu yako iko huku. Hata tukiingia nawe pale utaona vitu za bibi yangu ziko hapo. Everything ziko hapo. Hadi nguo zenye hata alikuwa ameacha chafu nilifua na nikapack vizuri juu nampenda na roho moja. Sasa wakati alikaa hapa kwa hii mkono ya kiti alisema anataka kitambulisho yake na nguo zake. Nikamwambia huku hakuna kitu ya hiyo kitambulisho mimi natumia na enda kwa pora ingine. Sasa unaona ni siongei nikiwa serious. Ni kama na joke tu juu sasa mimi naona amerudi, na mimi pia nadhani venye anafikiri venye amekuja pia yeye anakuja anipime aone either nitakuwa ile maneno nilikuwa nayo ama nitakuwa nayo.
Eh. Mm.
Sasa na mimi nikampima tu nikamwambia sina. Unaona sasa amekaa hapa hakuingia na huko.
Naam.
Kidogo kidogo sikudhani kama kutakuwa hivyo juu bibi yangu alikaa hapa akaniambia mtoto anazaliwa na anakufa, hadi wa sister yangu alizaliwa na tukazika na akasahaulika. Hiyo kitu ilituma nisikie vibaya sana. Nilisikia vibaya sana juu alirusha mtoto hapa na venye aliweka mtoto hapa alifunga gate.
Naam.
Wakati alifunga gate, ile gate unaona pale, nilimfuata.
Naam.
Wakati nilimfuata, hata sitakai kukumbuka hiyo story, nilimfuata mpaka huko juu. Nikaona nitamfuata niache mtoto. Sasa ilibidi nikae na mtoto. Nikaachana na yeye akaenda, mimi nikakaa na mtoto. Nilikaa hapa, niliteseka, nikaona sitafanya kazi na mtoto. Nilishika mtoto nikapeleka hadi kwao. Sasa venye nilipeleka mtoto hadi kwao ilikuwa kibarua ngumu. Juu wazazi wake venye nilipeleka mtoto ni kama alikuwa amesema nisipeleke mtoto huko. Juu nilienda nikapatia sister yake mtoto. Kupatia sister yake mtoto nikamuuliza Shiro ako wapi, akaniambia bibi yangu alienda kazi jana usiku. Sasa kuniambia alienda kazi jana usiku, nikaona nikaa pia yeye ananidanganya, nikaona kama sister bibi yangu ako kwa nyumba yao. Sasa ilibidi nimpatie mtoto. Nikamkabidhi mtoto. Kumpatia mtoto sister yake anakataa.
Naam.
Kumpatia mtoto anakataa kabisa, hataki kuchukua mtoto. Sasa wakati nilimshikisha vizuri akachukua mtoto. Juu niliona sasa sitawezana na mtoto na kazi na kazi zangu. Zile neno alienda kuambia mamake ziliniuma. Juu alisema niliacha mtoto kwa nyumba akilia, na hiyo ni kitu mbaya sana. Ati niliacha mtoto kwa nyumba akilia, saa amepata mtoto kwa nyumba, huyo sister yake mdogo. Nimeacha mtoto kwa nyumba akilia, ilinitouch, iliniguza.
Mm.
Juu mamake kulingana na venye alinibeba, alinibeba mimi si mzazi.
Naam, naam.
Saa venye alinibeba mimi si mzazi, nilisikia vibaya sana. Juu sasa the next day nikibeba customer, tukaenda tukapatana na mzazi wake.
Naam.
Nimedrop customer pale hapo Kayole, hapo hapo nikigeuka tukapatana uso kwa uso.
Mm.
Mama yake akaniambia, mama ya bibi yangu akaniambia anataka tuongee. Nikaeka pikipiki kando, tukaongea. Aliniuliza, Kimani, ni mimi umeletea mzigo yako? Mimi hakuna mzigo ya mtu nakaa nayo. Mimi nilisikia vibaya sana. Ilibidi nichukue mtoto wangu, ilibidi nikae, nilirudi hapa, nikakaa kutoka asubuhi saa 8 ya mchana, nilitoka hapa 5 ya asubuhi, na hivyo niliambiwa niende mzigo yangu. Hiyo nilienda.
Sasa vile ulichukua mtoto ndio kakuja naye hapo kwanza kuishi naye.
Ndio mtoto
Sasa hizi imechukua takriban ni miezi ama wiki ama
ya nimekaa saa hii naelekea mwezi wa pili.
mwezi wa pili.
Sasa nimekabana na huyu mtoto. Huyu mtoto siwezi taka apitie majaribio, nataka asimame na imani.
Na sasa hivi upande wa kina mama hata hawajali kama mama aliacha mtoto mdogo ama wako tu vizuri wale.
Unajua pia yeye alienda kumwambia, yani wakati alitoka hapa, yeye alishika barabara akaenda, na immediately ati saa hiyo alirusha, aliweka mtoto hapa akaenda, ati alienda akapata kazi hapo hapo.
Mm.
Na
Mpaka sasa hii sehemu alienda hujui penye alienda.
sijui,
Eh.
si ati ni pahali naweza kupeleka nikwambie ni hapa.
Oh.
Mimi hata hiyo yote inijalishi. Kama kusema kuniambia niende hakuna pahali mtu, kama hakuna mtu atakaa na mzigo ya mtu, niende nichukue mzigo yangu, nikae na mzigo yangu, na kusema ati niliacha mtoto kwa kiti akilia. Hizo vitu ziliniuma sana juu huyo mzazi alinibeba na njia ngumu sana juu hakuwa anatarajia naweza kuwa hivyo, naweza kuwa mzazi wa aina hiyo.
Sasa mimi nimekuwa nikipatana na machallenge, pikipiki nini, mambo na loan, yani vitu mingi. Ili niuma.
Unajua kwa barabara ni hatari sana ukiwa na mtoto mdogo kama huyu.
Yeah.
Kipindi tulikuwa nambeba hapo hivyo, pia mimi niliguza sana nikaona hivyo.
Ndio.
Ndio tukaona basi tuje basi tukufuate tuone bana historia ilikuwaje, maana labda mtu anaweza kuwa kutazama pale akuone kidogo ndio tuone vile mambo yanakuwa.
Kweli.
Sasa saizi hapa vile ukifanya kazi saizi umepata mtu ambaye anaweza kusaidia kushika mtoto ama bado unaendelea kufanya naye kazi hivyo?
For now, I can't trust anybody. Mi najitrust mi mwenyewe na ninaweka Mungu mbele. I hope mi nasomanga Biblia, ndio ile pale unaionanga. Mi naamkanga, naomba asubuhi, naimba hata kama ni wimbo mbili, naomba na nasoma Biblia, naenda kazi. Ya, sasa siku hizi kazi imekuwa ngumu. Juu sasa kutoka kwa nyumba, watu wengi wamejua niko na mtoto. Sasa kutoka kwa nyumba inakuwa kibarua kigumu. Ukienda hivyo watu unaona kila mtu amekukondolea macho, watu wanacheka. Sasa inabidi tu nikae tu huku kwa nyumba. Nikipata msamaria mwema ameniletea sasa kitu hapa, mchele nini, mandizi, viazi, siendi pahali. Sasa inabidi nikae hapa.
Hilo usikate tamaa kwa sababu kwa kila kitu, kwa kila jambo lina mwanzo na lina mwisho kabisa.
Kweli.
Na nimeona wewe ni mkakamavu sana kabisa.
Ndio.
Kuja muka. Wewe mkakamavu sana na umepambana kabisa kufikisha mtoto kama huyo, unaona?
Ndio.
Anacheka saizi, ana furaha kwa sababu yako, unaona? Sasa kitu ambacho nakwambia usikate tamaa tu, wewe zidi kupambana tu, kwa sababu tunavyofanya hivi pia sisi itakuwepo, itatokea msamaria mema kuona sehemu na ataweza kusaidia saa zingine.
Mimi hata naomba wale wote wanachangwa na watoto, ati mtu amekuachia mtoto, usi give up. Ujue mtoto huyo, mtoto kesho atakuwa nani. Amua, sema huyo mtoto utakaa na yeye, utaishi na yeye. Hakuna siku yenye utawahi ona mtoto huyo anateseka. Juu wakati mimi aliniachia, niliteseka sana. Mtoto alikuwa analia. Sasa mtoto akilia unabidia pia wewe sasa juu una otherwise unalia tu. Sasa juu sasa utafanya.
Sasa bro, tumekuelewa kabisa. Sasa una mpango gani sasa hivi sasa vile uko hivi, kwa sababu unajua mtoto yuko hapa hivi, unahitaji kula nini nini. Mpango zako sasa hivi kama mzazi kwa mtoto wako hapa, utaishi naye hivyo hivyo tu ama utaamua kuchukua mpango mwingine kutafuta mama yake ama vipi?
Hope mimi sina ubaya na bibi yangu. Nampenda sana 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 sana, na siwezi taka kusikia ati maneno ati hata yeye amepata mabaya, siwezi taka kusikia hata kidogo. Na mimi siwezi kubali huyu mtoto ati akae bila kujua mamake, siwezi kubali.
Naam, naam.
Naweza tamani ajue, akue akijua ndio umama. Yeah. Pia yeye kama angeenda na yeye akae na huko, pia yeye angekubali huyu mtoto akue kama ajui babake. Lazima angemwambia baba ndio huyu, na huyo mtoto angegrow akijua baba ni mimi. Mimi nampenda sana, napenda bibi yangu sana, napenda familia yangu.
Naam, naam.
Hivyo unaniona tunakaanga hivyo na mtoto, si tumeingia hapa, umeona hakuna kulia, ameshika kikombe ya uji anakunywa.
Naam, naam.
Hata ukimpatia shika, utaona tu atakunywa tu peke yake, hatusumbuanangi.
Kabisa. Yaani tu nimeona hivyo.
Yeye atakunywa ashibe na tuendelee na safari. Saa tuseme kama saa hii watu wananipea kazi ya online, mtu anakuja ananituma ananiambia hii kabati nataka upeleke pahali fulani, hii kabati na hii kazi nini nataka unipeleke pahali fulani, napeleka tu na sinanga tamaa.
Kabisa kabisa. Naam.
Mimi ukinipatia package yako umepack, sina tamati ya kutaka kujua nini umeweka ndani. Juu saa zile umefungua hiyo package, pengine unaweza pata ni do. Na hiyo tamaa utakuwa nayo na utabeba hiyo do. Kwani utakula siku ngapi?
Kweli kweli.
Hata upewe saa hii hata milioni 2, utakula siku ngapi? Mwishowe utakuja kukumbukanga, nilibeba vitu za nani nikaenda nazo, hiyo si poa. Mimi niliambia Mungu aniondolee mkono refu. Natumangwa na watu. Siku hizi sitokangi kwa nyumba ati hivyo ati naenda hapo kwa stage kubeba. Naendanga saa zile naona nimefilisika kabisa, sina namna.
Naam, naam.
Naona sina namna. Sasa inabidi sasa niende kwa stage. Kienda hapo ukitafuta 300 ni sawa. Narudi kwa nyumba.
Na wazazi wako wanasema aje? Wazazi wako sasa wake wa msichana
Tumesumbuana sana. Mzazi wangu first of all.
wote wako?
Hata alikuwa amenipigia usiku saa 9. Tumesumbuana naye, nitakuonesha missed call. Tumesumbuana naye sana. Mamangu anataka mtoto, babangu anataka mtoto. Kila mtu, yani wote wanasema hapana. Wacha tukae namwambia mamangu hakuna venye unaweza nitoa makamasi na kunibadilisha pampa na kunibadilisha napi na unitolee watoto wangu. Nilikataa. Kwetu mimi najua kwetu venye kuko. Mamangu kulingana na venye wameteseka, kutulisha, kutusomesha. Juzi tumesomea shule za serikali na angekuwa na uwezo tungesomea shule kubwa na tungekuwa yani tuko watu wako na masomo sana, lakini anakuwa na hiyo uwezo, ni shule za serikali tu tumesomea. Ndio sasa nilikataa, nikamwambia pana mam, sikupatii mtoto, mimi nitakaa na mtoto wangu. Mam, nitakuprotect pale, mimi nitamprotect na akabwe na damu ya Yesu na tuendelee na maisha. Na mam, nikipata uwezo pia mimi nitakusaidia pale nitaweza.
Sawa sawa, tumekusikia babu, na tumeona kwamba historia yako ni ndefu sana na ni changamoto mingi sana ambazo saizi unazipitia basi.
Ndio.
Before ulikuwa unafanya kazi ama?
Sasa nilikuwa tu nimefanya tu ya pikipiki, nilikuwa nimeajiriwa. Sasa venye niliajiriwa, nilikuwa nalisha nguruwe hapa, umeona hiyo nini pale, nilikuwa nalishanga nguruwe hizo mikokoteni, unaona, navuruta, nazunguka huku kwote nikitafuta chakula ya nguruwe jioni hivi. Sasa nikikuja nazo, nakuja naweka drum moto, nachemusha, napika, naekea nguruwe. Sasa unajua sasa mimi nikichemushia chakula nguruwe, pia mimi zangu nachemushia hapo, nazifunga kwa karatasi naeka ndani nachemusha zinaiva. Saa wakati niliona acha hii pikipiki, nikaandikwa kwa pikipiki ya wenyewe, nikaona hii pikipiki ya wenyewe nalipa kila siku nalipanga pesa fulani. Ilibidi sasa mimi nikauza nguruwe, zile pesa nilikuwa nazo nikanunua nguruwe yangu, nikanunua pikipiki yangu, na pikipiki nilichukua na loan, niliekelea 20,000. Nitakuonyesha barua ziko pale. Sasa si hata wewe unaelewa mambo ya loan, iko na interest mingi sana.
Loan,
Ilikuja 201,100. Yeah. Sasa nimekuwa nikikabana hadi nilikuwa nimewaambia wakujie.
So,
Nilikuwa nimewaambia wakujie hiyo pikipiki yao, juu mimi sina otherwise. Sasa sina otherwise utafanya. Sometimes unaona inakusaidia, sometimes unaona wanakusumbua. Juu ukihesabu after 7 days nalipa 4,100. Unaona sasa after 7 days, hebu imagine saa hii.
Kwa hivyo per week ni kama unalipa 4,000.
Yeah, ni hiyo per week. Nalipa 4,100. Sasa ukipiga hiyo hesabu, unaona hata mimi hata hiyo 4,000 utapata nani atakusaidia? Na unaona saa si utapanda hapo uone pikipiki ziko hivi kibao.
Zimejazana pale stage.
Unaona pikipiki ni mingi. Sasa kupata ati mtu ana nini? Anabeba. Yani sometimes ati ufikishe 800 ama ufikishe 500. It's very hard. Na sasa hiyo ujue hiyo pesa mtoto anaikojea. Pikipiki inaikojea. Wewe ndio huyo. Kila kitu lazima uweke yote iko.
So, na tangu mama akuache na mtoto, kuna siku umepata challenge ya mtoto akakuwa mgonjwa?
Hey, kai. Mimi hata sijaiamini. Mtoto yani mpaka unaona we umefika mwisho wa dunia.
Kugonjeka.
Yeah. Lakini kuna dawa ziko pale, nitakuonesha Scott. Kuna Scott iko pale, hiyo nilimpea. Mtoto hakuwa anakula, nashindwa ni nini mbaya. Nikampea hiyo Scott na nikampea hiyo dawa ya kunini, ya kupea mtu inaitangwaje?
appetite.
Appetite. Iko pale na nikampea hizo dawa za homa, kuna dawa za homa ziko pale. From hapo mtoto wangu akafufuka tena.
Hajawahi kuwa mgonjwa tena.
Kutoka hapo na hapo mimi niko naye hivi hivi, hata ukimwangalia hata ukimguza mtoto unasikia
Mm.
Ako na weight vizuri.
unasikia ni mtoto ako na weight vizuri. Hata nikienda clinic, mimi ndio naendanga clinic. Nikienda clinic na anaangaliwa, naambiwa mtoto ako sawa, naambiwa ako healthy vizuri, nikanyagia hapo hapo. Yeah. Na challenge mingi watu wa pikipiki wanapatananga nazo ni mingi. Juu sasa kama umebeba mtu, hujui huyo mtu ako aje. Unaona?
Mm.
Sometimes kuna mtu nilibeba nikapeleka hapa Kasarani.
Mm.
Kupeleka mtu Kasarani, sasa wewe unaweza potea juu ya 300. Mumeagree na yeye ni 300.
Mm.
Nampeleka.
Mimi nimepark pikipiki sana, nimngojea niletee pesa. Namuona akipotea.
Akaenda kabisa. Akaenda kabisa.
Namuona akipotea.
Oi.
Mama mwingine ndio alikuja akaniambia, kijana, unaona hapa ni kubaya. Ukifuata ule hii utaona.
Mm.
Hii pikipiki utaona. Na si ati ukitoa funguo ndio kumaanisha ati haitaguruma. Ni mambo mingi tumeonea hapa. Kwa hivyo wachana yaende. Wewe muachie Mungu. Nikamwachia Mungu. Mimi nimepigwa na wakora. Hizi meno sinaanga. Na kuweka.
Ah,
Hizi ni za kuweka.
hebu oh Jesus.
Nani? Hizi ni za kuweka hizi.
Mm.
Unaona hapa? Hii yote kutoka hapa, hapa ni uzi, hapa hizi. Hii ni uzi mpaka hapa. Nitakuonesha.
Umewekwa hivi? Mm.
Nitakuonesha picha uone, nitakuonesha picha. Nilikuwa nakaa hivi na fura mpaka
Na uko na scars kwa mikono.
huku huku.
Mm.
Ni Mungu.
Oh, pole sana.
Wacha tuseme ni mambo ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Juu hakuna kitu kingine tunaweza sema. Na naomba tu sister yangu anaitwa Wangari.
Uh-huh.
Penye yako akuje tu.
Ah,
Penye yako akuje tu.
ah.
Amepitia matabu mingi sana.
Your sister.
Yeah.
Uh-huh.
Sister yangu mimi nilikuwa nakaa hapa. Hiyo wakati nilikuwa na bibi yangu. Sasa Wangari alikuja, na Wangari aliacha watoto kwa daycare, ati juu amekosana na bwanake wakaachana, hakuna, yani bwana hataki kujua venye watoto wako. Sister yangu hataki kujua venye watoto wako.
Aya.
Sasa mimi hapo hapo na bebe yanga, mimi nilikuja nikaitwa na mtu. Akaniambia wacha pikipiki. Sasa mimi sikuwa najua. Umewahi ona mbuzi ikienda kuchinjwa, inafuata tu.
Mm.
Mimi nikafuata nikafuata nikaletwa na hapa. Kuletwa na hapa nikaenda mpaka kwa nyumba. Penye ilifunguliwa hivi nikaona tutoto twingi. Tutoto wakati tulitoka walikuja kawa wamenihug. Akaniambia daddy, nashindwa kwani watoto ni nini? Huyo mama akaniambia hawa watoto waliletwa huku. Hakuna kitu wanaletewangwa. Lazima mtoto aletewe pampa, lazima mtoto aletewe pesa ya chakula na ulete pesa ya kulipa. Sasa venye hiyo daycare venye watoto wanalipangwa. Wakati nilienda hapo niliambiwa nadaiwa 3,600. Sikujali, nilichukua watoto juu sasa hata huyo mama nilimwambia sina pesa. Sasa akapiga hesabu akaona nikiacha watoto ni shida. Aheri niende nao. Nikakuja huko nikakaa na watoto vizuri. Kukaa kukaa nikakaa na watoto. Sister yangu sijui alitokelezea wapi, akakuja akaconfuse bibi yangu, akamwambia sijui nini nini, wanaenda kwa shosho yangu kutembea, nina hapa juu. Anataka kuenda na watoto. Alienda akiendanga hivyo na watoto. Mimi sijai muona, hajai nipigia simu, sijui venye anakaanga.
Sasa huyo ni sister yako sasa.
Sijui napewa tu fununu ako Kasarani, nagurumisha pikipiki naenda Kasarani, nashinda huko, nashinda, yani naamua tu wacha nishinde huko nimtafute.
Mm.
Lakini pale tutapatana hivi nitamshika hivi, sitamuachilia. Penye huko Wangari, tafadhali nitafute, kuja tu home.
Mm.
Kuja tu home tujue watoto venye wako. Juu sasa hatujui venye watoto wako. Ni challenge nimepitia. Mimi nimeishi nao, mimi nimeishi kwa hii nyumba na mpaka hao watoto.
Na hiyo daycare iko around ama?
Iko na hapa juu.
Mm.
Hapa unaona hiyo barabara yenye tumepita?
Uh-huh.
Hapo pale kuna ghorofa kubwa.
Oh, okay.
Hapo ndio nilienda. Hapo umeona pameandikwa Amani Court.
Uh-huh.
Hapo ndio niliingia. Huyo mtu akaniambia, na wewe ni sister Hakim, huyu wewe ni brother ya Wangari? Nikamwambia kwa nini? Hakunijibu, akaniambia tuingie, tukaingia sasa kwa hiyo nyumba.
Mm.
Sasa ndio tulipatana na watoto na niliwachukua. Juu siwezi tupa watoto.
Ni kweli.
Nimekaa nao watoto. Hao watoto hakuna yani kubeba mtoto na njia ngumu ati unawabagua wote, unawaweka kitu moja.
Mm. Okay.
Sasa mimi huku nilikuwa kama nursery.
Sawa, so for leo tulikuwa tunataka hiyo story yako ndio at least tuone kama tunaweza fuatilia hiyo ya watoto na hiyo ya sister yako tuone kama tunaweza pia kuicover.
Ndio. Yeah. Ndio.
So ni usaidizi gani saa hizi unaweza kuomba mtu akupe?
Unajua saa hii kuna mtu anaweza jitokeza usikie nitakusimamia hiyo pikipiki ya loan. Kuna mtu anaweza jitokeza akwambie mimi nitakupea gari ufanyange kazi.
Mm.
Kuna mtu anaweza jitokeza mimi nitakujengea hapa.
Mm.
Unajua huwezi kataa.
Huwezi kataa ni.
Huwezi kataa. Unaona? So mimi hakuna yani mtu tu akijitokeza tu mimi naweza furahia. Akuja tu aniambie tu Kim, nataka nikufanyie hivi.
Mm.
Mimi nitakubali, sitakataa.
Mm.
Sam, umeona kupitia njia, si umeona njia huku ni tabu?
Yes.
Njia ni tabu. Unapitia huko kwa sewage kukinyesha, huku hatutokangi. I hope hata sijui pengine hata bibi yangu pengine alinichukia juu ya hiyo.
Na plus bado ni usiku.
Na tena ni basi.
Usiku huwezi pita huko.
Na haezi enda duka. Akiingia huku ameingia. Sasa sijui na heri tu angeongea aseme hiyo place iko ni bamba. Unaona?
Na je, bibi yako ukimpigia simu anashika?
Tu ongea. But amezima.
Unaweza mpigia saizi? Amezima.
Huwezi ongea na yeye. Sometimes anapiga na akipiga ile namba amepiga nayo either anaweza hide number uioni. Ukimpigia tu hivi yeye akipiga ananiuliza mtoi ako aje? Na akisema nikimwambia tu ako poa anakata simu na anazima. Sasa huwezi mpata virahisi.
Kwa hivyo tu akishauliza story ya mtoto ni hivyo.
Lakini nakupenda Shiro. Acha mambo mingi. Mwambie acha mambo mingi. Mwambie atulie. Mimi siwezi taka mtoto wa grow ati akijua ati ana mama. Hapana. Siwezi uwa mtu akiwa uhai. Hata wewe huwezi kubali.
Ni kweli si vizuri.
Heri huyu mtoto akuange anajua mimi niko na mama. Na hata tukienda hivyo na yeye ajuange mama ndio huyu. Hata kama nilimwambia mamako ndio huyu, atakuwa akijua huyo ndio mama. Kuliko ukange mtoto akange akijua ana mama. Unaona? Si poa hivyo.
Unaweza nisaidia na hiyo simu yako tujaribu kumpigia tuone
Haiwezi ingia.
kama itaingia.
Amezima. Wacha dadi.
Toto, mambo, kuja. Mambo. Je. Elvis. Unaitwa Elvis. Maybe amekublock ama something kama hiyo.
Mm.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Nifunga.
Hiyo amezima, hiyo ni kuzima, si ndio?
Sasa
Hiyo ni kuzima.
Okay, basi bana Kim, ni kitu gani ya mwisho ambayo unaweza ambia au mashabiki wetu, kama mtu yote amekusikia, ni kitu gani unaweza mwambia?
Kitu ya kwanza ni kuwashukuri, ni kurudisha shukrani kwa venye mmejifikisha kwa hii nyumba. Kitu ya pili, usikubali kudhulumu mtoto. Kubaliana na kubali kujitolea. Na mtu yote ako na usaidizi yote. Unaweza ni promote, unaweza nipatia mabati, yani hakuna kama unaona venye zimebomoka huku juu, mawe zimejaa huko juu.
Naam.
Juu kijana wa huyu mama anarushanga hizo mamawe huku juu. Sasa sishindani yangi na yeye. Juu mimi unaona mtu mpole ndiye anatafutangwa na maneno sana. Sasa inabidi tu nyamaze, unangojea Mungu. Juu sasa hakuna kwako kuzuri, si bibi ni shida, si kwenye unakaa ni shida. Unaona?
Oh, okay.
Mimi Kenya naweza ambia watu kama hizo mambo ya driving license, vitu kama hizo naweza penda. Ndio sasa kuliko niendage kwa stage kusimama hapo watu wakuange wananichekelea. So utaona watu wakicheka hata tukitokea na nyinyi.
Sasa.
Utaona wakicheka. Sasa vitu kama hizo naweza furahia sana. I hope hata unaweza ona nimekaa hapa nitoke hapa mtu aniambie shika hii gari fanyanga kazi mimi nataka pesa fulani.
Oh, sawa.
Hata akiniitisha hiyo pesa siwezi kataa.
No.
Wewe unaweza kataa mtu akikupea Uber au ufanyange kazi nayo ukuange unampea pesa, wewe unaweza kataa?
Hapana.
Huwezi kataa. Hata kuna mtu mwingine anaweza jitokeza aseme nimekupea hiyo. Mwingine anaweza jitokeza aseme nitakujengea hapa. Mtu mwingine ajitokeze aseme nitakuja na mabati. Hakuna usaidizi naweza kataa.
Oh. So my people, umesikia Kim ametuambia kwamba mtu yote ambaye atajitokeza tu amuone hata kama driving license ama hata mabati ama nini bana, yeye atashukuru na hapo tayari bana kufanya kazi yoyote ambayo wewe utamuitia bana.
Pampers za mtoto ni sawa.
Yaani kila kitu yote ambayo utampatia bana, utamfikishia bana. Ama nambari yako ya simu unaweza taja hapa hivi, labda mashabiki yote akuone, anaweza namba yako ya simu unaweza taja tu.
Naam. Ni 07 19 66 22 22. Acha nirudie tena ni 07 19 66 22 22. Italeta Joram Kimani Wangoi, but inaletanga Joram Wangoi kwa M-Pesa.
Sawa sawa bana, mmemsikia bana. Tusapoti jamaa wetu bana, pia yeye apate maisha mazuri kidogo, kwa sababu mtoto ako na mtoto hapa mchanga bana, maisha pia ni magumu, changamoto zipo, basi tumsapoti ili hata mwanake pia apate furaha katika maisha yake.
Na watu wenye wako na kazi, mi ni delivery. Mi nafanyanga delivery, sikatangi kutumwa na mtu, sinanga mkono refu, mi nafikishanga mali ya mtu kwenye nimetumwa, bora ananipinia location naenda hadi huko.
Naam. Sawa sawa.
Yeah.
Mmesikia anafanya pia delivery bana, utafuta kwa namba yake pale ili mfanye naye biashara bana, tumsaidie bana, pia yeye mwanaye pia apate kidogo hata chakula ya kula, au sio bana? Kama uko pale nyumbani, zidi kusubscribe, comment and share and like. Tukutana kwa kitu kingine. Peace.